Hapa niko katika KIHAMBA, ni mfumo asili wa uhifadhi ambako ndani yake kunakuwa na miti ya asili, kunakuwa na miti ya kupandwa, kunakuwa na migomba. Na hivi sasa baadhi ya wananchi hapa mkoani Kilimanjaro wamehamasika kupanda vanila katika KIHAMBA na inafanya vizuri sana kwa sababu inapata kivuli cha miti tofauti tofauti, kivuli cha mgomba. Tutafahamu zaidi maana ya KIHAMBA na mchango wa vanila katika uhifadhi hapa mkoani Kilimanjaro kwenye kipindi cha Tanzania Kijani.
Kilimo misitu ni dhana ambayo inazungumzwa kwenye majukwaa ya mazingira na uhifadhi. Ni mfumo unaohusisha upandaji wa mazao ya chakula, biashara na miti. Kwenye andiko la Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa kuhusu kilimo misitu katika nchi ya Kenya na Tanzania, limetaja mfumo asili wa kilimo wa Wachaga, yaani Echaga Home Garden, maarufu kama KIHAMBA, kuwa mfumo muhimu katika uhifadhi wa bayoanuai, huku ukitoa uhakika wa chakula, malisho kwa mifugo, kuni, kurutubisha udongo, kunyonya hewa chafu na kupunguza umasikini kwa ngazi ya familia.
Anajenga nyumba, anafuga vitu vya kufuga, anapanda mimea ya kila aina.
Huyu ni Mzee Swai mwenye umri wa miaka 86 akinionyesha KIHAMBA chake kilichopo maeneo ya Uswaa, Machame mkoani Kilimanjaro.
Hapa ni KIHAMBA changu ambacho tumerithi kutoka kwa babu. Inakuwa na kila kitu ambacho nataka kupanda. Kuna migomba, kuna vanila, kuna matunda ya kila aina, miti ya asili, kuna mruka, kuna mringaringa, kavelia ni imekuja siku hizi, na mwingine inaitwa mtikunuka. Tunapanda miti kwa ajili ya kupata mbao za kujengea nyumba, tunapata huku kuni. Sasa kama uko na KIHAMBA utakuwa na dhamani gani? Na ninavyoelewa ni dhamana ya Mchaga, ndio rasilimali yake.
Huu utaalamu wa hifadhi kwa kutumia vihamba kwa huku Kilimanjaro hususan wilaya Hai tunauchukulia ni mtaalamu mzuri, na mara nyingi eneo hili huwa linarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Manufaa yake ni mengi katika mazingira. Ni kwamba kwanza unahifadhi mazingira kwa sababu kila aina ya zao linalopandwa linakuwa na aina tofauti tofauti ya namna ya kuhifadhi udongo. Matumizi ya maji yanatofautiana kulingana na aina ya mimea iliyopo, lakini pia mimea hii inahifadhi ardhi kwa maana ya mmomonyoko, kwa sababu ardhi inakuwa wakati wote ina mazao. Kwa hiyo hata kama kuna mvua nyingi, mmomonyoko hauwezi kutokea kirahisi. Lakini wakati huo huo ana mabanda ya mifugo kwenye eneo hilo ambapo kinyesi cha wanyama hao pia kinarudi shambani kwa ajili ya kurutubisha mimea yake.
Kwa ujumla, huu mfumo wa kilimo ni mfumo ambao unamwezesha mkulima kupata kipato kutokana na vyanzo tofauti tofauti. Atapata kipato kutoka kwenye ufugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo. Atapata mapato kutoka kwenye ndizi, atapata mapato kutoka kwenye mazao mengine ya muda mfupi ambayo yanalimwa kwa mchanganyiko. Kwa kifupi, huu mfumo huu kwa upande huu wa Kilimanjaro, ukanda wa juu wanaita ni Chaga Home Garden. Ni bustani ndogo lakini ina mazao tofauti tofauti ambayo mkulima anategemea na anapata kipato cha kumwezesha kuendeshea maisha yake, anamudu gharama za kusomesha watoto, anamudu kupata gharama za matibabu na kuendeshea maisha kwa ujumla.
Kwa zaidi ya miaka 15, Mzee Swai anapanda zao la vanila katika KIHAMBA chake kwa kutumia maarifa ya asili. Anatumia mbolea ya mifugo alionayo, anatengeneza madawa ya asili kwa kutumia mimea aliyoipanda ndani ya KIHAMBA chake. Mfano, utupa, mwalizeti pori na kadhalika.
Tuliposikia kuna zao linaloitwa vanila, tukaanza kuuliza zao hilo liko wapi? Tukaambiwa mbegu yake inapatikana Bukoba. Haya, ndio tukafanya juu chini mpaka tukapata mbegu yake. Ndio nikaanza kupanda wapi? Hapa.
Baada ya kupata vanila, ndizi zinakuwa kubwa, ndizi zinakuwa na nguvu.
Na vanila inachukua miaka 3 hadi 4 ili mkulima aweze kupata mavuno ya kwanza. Na kadiri miaka inavyoenda ndivyo uzalishaji unavyoongezeka. Mwaka wa kwanza wa mavuno unakuta anapata kama nusu kilo hivyo, lakini with time, jinsi muda unavyoenda, anapata mpaka kilo 5 mpaka kilo 8 kwa mmea mmoja wa vanila.